Katika hali ya kusikitisha, mwanafunzi mmoja aliyefahamika kwa jina la Winfrida Michael mwenye umri wa miaka 24 wa chuo cha St John amefariki dunia baada ya kuchomwa kisu na anayedaiwa kuwa ni mpenzi wake Julias Gervas mwenye umri wa miaka 26 ambaye pia ni mwanafunzi wa chuo hicho, huku sababu ikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Martin Otieno amesema baada ya Julius kufanya mauaji hayo alijaribu kujiua kwa kujikata tumbo, lakini sasa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Naye ofisa muuguzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma Esther Ngoloki amesema Septemba 7 mwaka huu walimpokea Julius akiwa na jeraha la kuchomwa na kitu chenye ncha kali tumboni, na kwa sasa anaendelea kupatiwa matibabu zaidi na anaendelea vizuri baada ya kufanyiwa upasuaji. Aidha, ameongeza kuwa walimpokea Winfrida akiwa amefariki na mwili wake ukiwa na majeraha ya kitu chenye ncha kali na mwili wake umechukuliwa na ndugu kwa ajili ya taratibu za familia. Global TV inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba wa Winfrida. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. Naitwa Ana Mbawala.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.